Ya Safaricom Chapa Dimba Kisumu Sub-County ilishuhudia mvutano mkubwa huku mechi zote mbili zikiamuliwa kwa mikwaju ya penalti baada ya kumalizika kwa sare tasa ndani ya dakika za kawaida. Julu walifuzu kwa fainali baada ya kubwaga Kunya Rising Stars kwa mikwaju 5-4, na timu hizo zilishindwa kutikisa nyavu katika muda wa kawaida kabla ya Julu kuonyesha utulivu mkubwa katika mikwaju ya penalti na kutinga hatua ya mwisho ya mashindano. Katika nusu fainali ya pili, mabingwa watetezi Obunga pia walihitaji mikwaju ya penalti kuiondoa Lolwe Soccer Academy baada ya sare nyingine ya 0-0. Obunga waliibuka washindi kwa mikwaju 6-5 na hivyo kuendeleza safari yao ya kutetea ubingwa kwa mafanikio.
We thank God for giving us a win, and I thank my teammates for encouraging each other to play together, because togetherness is always and discipline is always the perfect thing.
This is our fifth edition, and Kisumu has won this particular tournament two times, which means they've only escaped two, and I'm hopeful that this time round the tournament will remain here in Kisumu and will be crowned a champion. One of the teams will be crowned champion, because that is where we are aiming at.
Opportunity ku identify watoto at this grassroots level. At least umepata watoto wenye wako na potential, so kureach hapo hivyo juu inakuwa rahisi. So si kama ile kitambo ulikuwa unapata watu walikuwa wanakutana tu Nairobi, but saa hizi tunakuja mashinani, tunaanza kuangalia mashinani. There is no talent that is remaining behind.